Ni nyakati za mwisho, hakuna kubembelezana, hakuna kubembelezana. Yaani ni kweli, hakuna kumbembeleza mtu ambayo anaharibikiwa. Muonye, muonye, mwambie, mwelekeze, mwambie njia hii hataki, maana mtu roho yake ikishaharibika ni hatari. Daudi, kauli za Daudi zilikuwa za kutia moyo kabisa. Kasema, Mungu aliyeniokoa ataniokoa na Mungu. Mungu aliyeniokoa na nguvu na magonjwa, aliyeniokoa na mateso, aliyeniokoa na mauti, aliyeniokoa na msiba ambayo unaipata, ambaye ameniokoa na ajali, ambaye ameniokoa na leo hii ataniokoa. Hiyo ndiyo kauli ya kumwambia Ibilisi. Hiyo ndiyo imani ya kupanda. Hiyo ndiyo imani. Tusiposimama tukahubiri Injili katika roho, katika kweli, tutahukumiwa sisi. Tena Biblia inasema, jana nikawa naongea na mtu akasema, "Mchungaji, mbona mko hatarini? Mchungaji, mko hatarini, mna misiba." Akawa ananionyesha mtu mmoja anaitwa Macho Matatu. Umeisha muona huyo Macho Matatu? Nabii. Sasa mtaona mengi. Moses Korora akasema mtaona manabii wamejenga makanisa juu ya miembe na watu watapanda kule kule, watu watapanda. Mtu anaweka kanisa kwenye mwarobaini, anasema hii ndio miujiza, hebu njoo. Sasa huyu mtu mwenye ameenda Kenya, wamemfukuzia akakimbilia Tanzania. Yeye kiingia